Watu watatu wa familia moja wamefariki dunia mara baada ya kusombwa na maji katika kata ya Bigwa, manispaa ya Morogoro. Na tayari miili miwili kati ya hiyo mitatu imepatikana, na hizi ni baadhi ya juhudi za wakazi wa Bigwa wakiendelea kutafuta mwili mmoja kati ya hiyo mitatu. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Sisi tuliamshwa usiku, tunaambiwa kwamba kuna tukio limetokea kwa jirani yetu. Kwa hiyo ikabidi tufuatilie, tunaambiwa kwamba baba wa nyumba ile ndo anapiga simu bondeni kwamba yani kaenda kwa majirani baada ya kupatikana lile tukio. Kweli kupatikana lile tukio, akaenda kwa majirani, kwenda kwa majirani ndo anaambia jamani, tumeondoka na maji, lakini mke wangu, mama mkwe wangu na mtoto hawapo. Mimi kwa bahati nilikimbia, mwenye maji yeye amenichukua maji mpaka bondeni, akatuonyesha kuna mti pale, nikapanda juu kwenye mti. Nilipopanda juu kwenye mti, ikabidi ndio nikajisalimisha, nikaona maji mpaka yamepungua, ndio nashuka kwa majirani kuja kuwaelezea.
Tukio hili lilitokea kwamba kuanzia saa 6:30 ndio mvua ilipoanza mpaka ikakesha mpaka muda kama wa saa 12 asubuhi. Kwa hiyo kwamba tukapata taarifa kwamba kuna mama yetu na mama yake mzazi na kijana mmoja amepotea maisha, ndio mpaka sasa tukawa kwenye tokeo kama hili hapa la msiba na kutafuta marehemu mpaka hivi sasa. Ndio na tupo hapa kando kando ya mto kwamba marehemu wale walikuwa na tokeo la kuvushwa na maji, ambapo tokeo hilo lilitokea usiku nyumbani kwao.
Nilipigiwa simu saa 9 kasorobo usiku na mtu mmoja anaitwa Severini, akanipigia. Nilipopokea simu usiku akaniambia kuna raia wako mmoja anaitwa Sengo Hamisi Mduma amekuja hapa kwangu, ametokea huko, wamesombwa na maji nyumba nzima, familia nzima, wako wane, lakini yeye yuko hapa amejiokoa mwenyewe, yuko amekimbilia hapa kwangu, lakini wenzake watatu, mke, mkwe wake na mtoto wake hajui kama wako hai. Basi na mimi nikapigia simu jamaa na wanamtaa wa Lukuyu, tukakusanyika usiku ule, tukamwangalia majeruhi yuko vizuri kidogo. Basi tukasema kwa sababu ni usiku, maji yalikuwa bado mengi sana, tukashindwa kuingia kuanza kutafuta. Saa 12:30 asubuhi ndio tukaingia kwanza kutafuta. Mara ya kwanza tukamuona ile bibi, tukamuokota hapo. Baada kidogo tukamuokota kaka mtoto. Kwa hiyo bado tunaendelea kumtafuta mke wa huyo ambaye amejeruhiwa.
Tulifanikiwa kuwatoa watu watatu ambao tumewaopoa miili yao, ambaye mojawapo aliyehusika ni Hasnat Julius Thomas mwenye miaka 6, jinsia ya kike, na mwingine ni Teresia Hadofu miaka 73, na mwingine ni Mwanahamisi Isa ambaye ana miaka 35, ambao mwili huu ndio mwili pekee ambao mpaka sasa hatujaupata, na tunaendelea na shughuli za utafutaji na uokoaji, na tunahakikisha kwamba zoezi hili tunaendelea kulifanya kwa uwezo mkubwa na weledi mkubwa sana, ili tuweze kufanikiwa kuopoa mwili huo na hatimaye kuwakabidhi wahusika. Miili ya watu wawili iliyopatikana tayari tulishaikabidhi kwa ajili ya kupelekwa mochwari na kwa ajili ya kukabidhiwa ndugu na taratibu zingine kuweza kuendelea.
Nyumba zilizokuwa pembezoni mwa mto, tujaribu kuangalia mazingira ya kuweza kuhifadhi mto ili haya mafuriko yasiweze kuwa yanaharibia. Na kubwa zaidi, uvunjaji wa kokoto juu kule kwenye milima tungesimama, na ndio inasababisha hali hii kama hii, sababu uvunjaji wa kokoto kwenye mto, yale mawe makubwa yanayopunguza kasi ya maji yanavunjwa. Sasa ndio hii hali inatokea, nayo vile vile inasababishwa.